Hujambo na karibu tena darasani. Leo tutakwenda kusuka Rough Locks. Yes, nikiwa nazungumzia Rough Locks ni hii hapa kutoka Darling Tanzania. Hii nywele ni nzuri, nzuri sana. Unaweza ukasuka kwa nywele ndefu, nywele fupi, hata nywele zenye rangi kama hizi ambazo mimi nitasuka kwa siku hii ya leo. Lakini kama ni mgeni, hakikisha unagusa button iliyoandikwa subscribe hapo chini. Mwanzo kabisa tutaanza kwa kukata nywele yetu kama hivi ambavyo unaona. Utakata partition ambayo itakuwa ni ndogo, kwa sababu nywele zetu ni fupi, ina maana tusikate partition kubwa kubwa, hazitotupa muonekano ambao utakuwa ni mzuri. Kumbuka tu jina langu ni Farida Othman. Kama ni mgeni, sisi tunajihusisha na masuala yote ya kusuka nywele aina zote, kupamba maharusi, tunafundisha kila kitu kinachohusiana na urembo. Kwa hiyo karibu ujiunge nasi. Okay, tutaanza kwa kukata vibutu kama hivi ambavyo unaviona. Unaweza ukasuka vibutu kama hivi, lakini sio lazima sana kwa wale ambao watakuwa tayari sio beginners, au unaweza tu ukavitenganisha vibutu vyako, yani uone kwamba nywele yangu inapita hapa na hapa na hapa. Lakini kama ni mgeni, basi it's better ukasuka vibutu kama hivi ili upate ule urahisi kujua nywele yako utaenda kuisuka wapi. Na kabla haujasuka kichwa kizima, hakikisha umeshazihesabu nywele zako. Kama ni 20, ina maana unajua unasuka vibutu 20. Kama ni 80, kama ni 40, hivyo hivyo. Yani usije ukawa na nywele 20 alafu ukasuka vibutu labda 30. Kwa mwisho wa siku nywele yako haito balance. Okay? Okay. Sasa kitu kingine ni kwamba nywele yetu ni ndefu, kwa tutaikata na tutaenda kuipachika hapa. Tutachukua nywele nyingine kidogo ya pembeni kwa ajili ya kusokotea kama hii ambayo unaiona. Mimi leo nimetumia passion twist kwa ajili ya kusokotea na nywele zangu zote ninazotumia ni kutoka Darling Tanzania. Kwa hiyo tutasokota kama hivi. You see? Haya, tutasokota, tutasokota, tutasokota and then baadaye utaenda utaikata. Kwa hiyo kwa hapa tutasokota mpaka pale ambapo nywele ya mteja inaishia. Yaani labda kama nywele ni ndefu ina maana utasokota urefu ule. Kama ni ndefu sana utaikunja nywele yako mara mbili. Baada ya kusokota utafunga kama hivi. Umeona? Haya. Utafunga hapa. Funga vizuri kabisa. Baada hapo utakuwa na uwezo wa kuikata ile nywele. Tunaelewana wapenzi? Nitarudia tena kwa haraka kwa wale ambao mlikuwa labda hamjaelewa au hamjaona kile ambacho nimekifanya. Tasokota tu hivi kawaida. Please, please, please usimkaze mteja wako sana. Nywele hii ni rahisi kuisuka, lakini pia usitumie nguvu nyingi. Ukitumia nguvu sana, mwisho wa siku nywele yako haitakuwa na muonekano mzuri. Okay? Yeah. Kitu kingine ni kwamba kwa wale ambao mnatamani kujiunga na kozi zetu za urembo na ususi, karibuni sana katika chuo chetu. Chuo chetu kimesajiliwa, tupo Dar es Salaam, Tegeta, Tanzania. Tunafundisha kusuka nywele aina zote, kupamba maharusi, lakini pia bila kusahau tunafundisha kutengeneza kucha, facial, massage, pedicure, manicure kwa ujumla. Kwa karibuni sana. Kwa wale ambao mnatokea mikoani, hosteli zipo. Na uzuri ni kwamba mwanafunzi unaposoma kozi nzima ambayo ni shilingi 600,000, ukitoka unapata cheti. Chuo kimesajiliwa, kwa hiyo utakuwa una urahisi wa wewe kuajiriwa sehemu yoyote ile. Na nikuhakikishia mafunzo yetu ni ya uhakika. Mimi mara nyingi huwa naambia tu, jiulize unasoma mtandaoni hivi na unaelewa. Je, ukija live itakuwaje? Tujue vitu vingi sana. Katika skrini ni namba yetu ya simu ambayo ni 0657292650. Okay, namba ambayo wewe unaweza kuwasiliana nasi. So, tutaendelea kuisuka nywele yetu ya Rough Locks kama hivi ambavyo unaona. Na kitu kingine naomba nikuambie, zingatia unapokata. Yaani ukishaisokota hii nywele ambayo natumia kuisokotea hapa juu, ukisha sokota vizuri, hii ambayo nilikwambia mwanzoni pale ni passion twist. Unaweza ukatumia either hata hii Rough Locks yenyewe, ila sasa kwa kuwa hizi zilikuwa ni chache, isingekuwa na urahisi wa kuitumia nywele hii hii, kwa nywele zingemiss. Tunaelewana? Kwa tukaamua kutumia passion. Ukishafunga hivi, kwenye kwenda kuikata inabidi uwe makini, kwa sababu unaweza ukakata bahati mbaya ukajikuta umekata nywele ya mteja. Kwa hiyo inabidi uwe makini. Sokota nywele za mteja kisha zimeisha, baadaye ndo ufunge kisha ukate.
Tunaelewana? Nywele hii ni nzuri, inakupa muonekano unakuwa kama dread zako. Yaani ni nzuri sana, zinafaa kwa nywele aina zote, nywele natural au nywele za kawaida, nywele zenye rangi, whatever. Kwa hiyo lazima nywele yako iwe nyeusi ndio usuke rough locks. So umeona mteja wetu aliweka papo, lakini still bado tumemsuka tu vizuri na amependeza. Tunaelewana? Lakini pia kwa wale ambao tu ni wateja natamani kusukwa nywele aina zote, karibuni pia mtuungishe, tunasuka nywele aina zote, tunapamba maharusi na vitu vingi sana, hususani katika swala zima la urembo na ususi. Kwa hiyo karibuni sana sana. Okay. So baada hapo tutaendelea kwa ajili ya kumalizia malizia nywele yetu na tutaiweka vizuri ili kuja kuibalance upande wa mbele kama hivi ambavyo unaona. Kwa hiyo tutaendelea kumalizia nywele yetu. Nywele hii unaweza ukaibana style tofauti tofauti. Leo nitabana tu kawaida, lakini kwa wewe ambaye unaendelea kujifunza nasi, nitakwenda kuelekeza sasa jinsi gani ya kubana hizi rough locks. Kwa hiyo in case hata kama ni mteja amekuja labda hajasuka kwako na ametaka umbane, nitakuelekeza utambana vizuri, utakuwa na uwezo wa kujiingizia kipato. Kama ambavyo sisi tuna share ujuzi wetu kwenu, basi tunaomba na wewe ushare video hii kwa watu wengine. Lakini pia usiondoke bila kulike, kucomment na kushare. Kwa hiyo unaweza kutusaidia kushare linki zetu, iwe ni WhatsApp status, Facebook, kwenye magrupu ya WhatsApp, magrupu ya Facebook na sehemu nyingine mbalimbali. Okay? Kwa baada ya hapo tutakwenda kuonyesha muonekano wetu wa mwisho kwa siku hii ya leo. Ni matumaini yangu kwamba umejifunza kitu, lakini pia umeongeza ujuzi. Kwa wewe ambao una saluni, chaneli hii ni nzuri sana kwako kwa sababu kila siku utajifunza kitu kipya. Kama una swali, usisite kuniandikia katika sehemu ya comment hapo chini. Na kukumbusha, Instagram natumia Farida Makeup Artist, lakini pia usisahau kusubscribe. Asante na endelea.